Moja kwa moja kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania ninakuletea taarifa ya habari. Na miongoni mwa habari tulizonazo juma hili ni pamoja na vikao vya mwisho wa mwaka STUM vyakamilika. ATAPE yaongeza wigo makanisani. Katika habari za kimataifa, kundi la wajumbe division ya Asia Pasifiki la muenzi Ellen White. Na katika habari za muziki na maburudisho, Walawi Gospel waja na wimbo mpya. Naam, habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, karibu katika Mbiu ya Kusini. Na jina langu ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Vikao vya kamati kuu vya mwisho wa mwaka kwa Union ya Kusini mwa Tanzania vimekamilika, huku wito ukitolewa kwa wajumbe kuendelea kutoa ushirikiano kwa viongozi ili kuifanya kazi ya utume kusonga mbele. Tunaungana na Daniel Mbonea aliye na taarifa zaidi.
Akizungumza na Mbiu ya Kusini, Mchungaji Tom Ogal amesema.
Kwenye mkutano ikiwa ni ya mwisho wa mwaka, tumehimiza sana mambo ya EEI 2025 ambayo ndiyo shinikizo ya division kwamba tunataka washiriki wetu wote tuwafanye disciple makers. Slogan yetu ni from spectators to disciple makers. Kila mshiriki, kila member wa kanisa awe ni disciple maker. Na hiyo ndio tunahimiza sana. Mkutano umeendelea vizuri. Tumeona hali ya juu ya utulivu ya wanakamati, ishara ya kwamba wanakamati wako machua, na kwa hiyo tunashukuru sana. Wito kwa viongozi ni kwamba tuendelee kushikana kwa pamoja, viongozi wafanye kwa pamoja, viongozi waombeane, viongozi wanaombea viongozi wenzao na kushikana kwa pamoja, ndio itafanya kazi ya Mungu endelee mbele, sio juu yetu. Hii ni kanisa la Mungu, ni kazi ya Mungu, na lengo letu kuu ni kuhakikisha kwamba mission ya kanisa inaendelea mbele.
Naye mwenyekiti wa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania, Daktari na Mchungaji Godwin Lekundayo, amesema vikao hivyo vimekuwa na mafanikio makubwa huku wajumbe wakihudhuria kwa wingi.
Tunamshukuru Mungu sana kwa kutujalia kuwa na vikao vyetu vya Jimbo Kuu la Kusini, Southern Tanzania Union Mission, ambavyo vilikuwa ni vikao vya mwisho, sio kwa mwaka huu tu, lakini vikao vya mwisho katika muhula huu wa miaka 5. Na kwa kweli katika vikao hivi ndipo ambako tunapokea taarifa mbalimbali za kazi ya Mungu kulingana na kila idara, lakini katika vikao hivi ndipo pia ambako tunapitisha bajeti ya mwaka unaofuata. Katika vikao hivi ndipo ambako tunapata fursa ya kuwa na viongozi waliotoka division ambalo ni eneo la Afrika Mashariki na ya Kati, na tunamshukuru Mungu kwa maelekezo mbalimbali ambayo wamekuwa wakitupatia wakati wa vikao hivi, mambo ya sera za kanisa na taratibu zingine zilizo sahihi za utendaji. Niseme ya kuwa vikao vyetu vimefanikiwa sana. Mungu ametubariki, wajumbe walihudhuria wote kama walivyotegemewa, na tulicho nacho sasa ni kwenda kuweka katika utekelezaji yale yote ambayo yameamuliwa katika vikao vyetu.
Nao baadhi ya wajumbe walioshiriki katika kikao hicho wamesema.
Tumekuwa katika vikao vya mwisho wa mwaka ambacho ni kikao cha mwisho ya mwaka kwa ajili ya quinquennium hii ya mwaka wa 22 ambayo ilianza mpaka 25. Na kwa kuwa ni kikao cha mwisho wa mwaka, tumekuwa na mjadala wa mambo mengi kwa ajili ya mwaka kesho, hususan katika idara zangu za uinjilisti. Tumepanga mikakati mingi. Kwa hiyo ninashukuru kwamba mwaka kesho utakuwa ni mwaka ambao pia tuna shughuli nyingi sana za utendaji wa kazi katika idara zote ambazo binafsi nimetoa mapendekezo na mipango yangu kama mkuu wa idara.
Kwa mikakati ya uinjilisti ambayo tumeweka, tumeiangalia kwamba mwaka kesho utakuwa ni mwaka ambao uko busy sana kwa sababu ya majukumu tulio nayo. Tutaangalia mikakati, kwa mfano swala la uanzishaji wa makanisa ya watu ambao ni viziwi. Tutaangalia pia masuala ya uinjilisti katika union nzima, hususan mahubiri katika union yoyote ya tutakayoita STU TMI Public Campaigns, yani mahubiri ya hadhara kwa ajili ya kila mshiriki kushiriki. Lakini pia tutakuwa na mikakati mbalimbali ambayo tutashirikiana na idara ya vijana katika swala la kutrain vijana na kuwaingiza kazini moja kwa moja.
Tulikuwa kwenye vikao vya union vya Excom kama mjumbe, tumepokea taarifa mbalimbali za utendaji, taarifa ya mwenyekiti, taarifa ya katibu na mwazini pamoja na wakurugenzi mbalimbali. Kwa ujumla katika kikao hiki nimetoka nikiwa nimeguswa kwamba kama wewe utaamua kukaa usifanye kazi ya Mungu, kumbe kuna watoto mpaka wadogo wanafanya kazi ya Mungu, akina mama wanahusika, akina baba wanahusika. Kwa hiyo ni wito kwa washiriki pamoja na watoto ndani ya kanisa kwamba tuamke, ni total member involvement.
Nikiripotia Mbiu ya Kusini, mimi ni Mbonea Daniel.
Asante sana Daniel Mbonea kwa habari hiyo. Na mpenzi mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Chama cha wajasiriamali na wanataaluma wa Kiadventista ATAPE, kanisa la Adventista wa Sabato Salasala, imefanya ibada maalumu iliyohusisha kuwapata wanachama wapya. Tupate taarifa zaidi.
Tangu tulipoanza mwaka huu nimeona chama cha ATAPE kikiwa kinakuwa kwa kasi. Naona viongozi wakiwa wanaenda katika vijiji mbalimbali, vitongoji ambapo makanisa yetu yapo. Nimeona wakienda kule Gairo, Turiani, wakienda kule Kilosa, Morogoro kwenyewe na bonde la Kilombero, na ninaona mwitikio wa wanachama, watu wanajiunga na chama hiki, na tunaamini ya kwamba siku za usoni ni chama ambacho kitakuwa na wanachama wengi zaidi. Lakini kinacho nifurahisha na kutia moyo ni kuona jinsi ambavyo ajenda walioibeba namba moja ni ajenda ya utume ama ni uinjilisti. Lakini si hivyo tu, kila mahali wanapoenda pia wanaanzisha miradi ikiwemo miradi ya ujenzi wa makanisa, na kwa sababu hiyo tunaona wakiwa mchango mkubwa katika conference yetu hii na Tanzania kwa ujumla, kuona kwamba kazi ya utume inakwenda mbele.
Sisi tulikuwa tumekuja Salasala kwanza kukutana na wanachama wenzetu, kukumbushana sisi ni kina nani na tunatakiwa kufanya nini. Tunashukuru Mungu kwamba baada ya kuongea na waumini na washiriki wa kanisa la Salasala, watu zaidi ya 20 wamechukua fomu na kukubali kujiunga na ATAPE. Kazi yetu kama ATAPE ni kuhakikisha kwamba taaluma zetu zinakuwa sadaka wakati bado tuko hai. Kila ushawishi, kila kipaji, kila karama, una nini mkononi? Lolote ambalo unaweza kufanya wakati bado una nguvu na wakati bado una afya, muda wa kufanya ni sasa. Hicho tumekizungumza hata kupitia uaminifu wa Yusufu tumeweza kuzungumza kama alivyokuwa ni mjasiriamali lakini na mwanataaluma, hatimaye Mungu akaweza kumuinua.
Chama cha ATAPE ni cha kila mshiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato duniani, awe ni mjasiriamali, awe ni mtu ambaye ni anatafuta fursa, aidha ni mwanafunzi ambaye tayari anataka kuingia kwenye fursa, lakini pia kama ni mfanyakazi pia ni miongoni mwa watu ambao wanashawishiwa na wanahusika moja kwa moja kuingia kwenye ATAPE. Kwa hiyo niwaombe wote tuungane pamoja, tuje tushirikiane, tukuze uchumi wa kanisa, lakini pia tuimarishe uinjilisti katika maeneo tofauti tofauti kupitia hiki chama cha ATAPE. Asante.
Imekuwa ni sabato nzuri sana. Mimi kama kijana kuna vitu vingi nimejifunza kupitia tukio hili la ATAPE Big Day ECT ambalo limefanyikia hapa kanisani kwetu. Nimepata kujua mengi zaidi kuhusu chama hiki cha ATAPE ambacho ni mjumuisho wa wanataaluma na wafanyabiashara.
Nimepata kujua namna ambavyo ATAPE imeweza kufanya kazi ya utume, kupeleka injili kwa watu wengine. Mimi nasema asante na niwasihi tu hata vijana wenzangu, basi na sisi tuwiwe na mbarikiwe.
Na tumebarikiwa sana kwa siku ya leo ambapo tumepata wanachama wapya ambao wamejiunga. Wengi wamejaza fomu, idadi yao ni kama 35 ambao wamejaza fomu, na nyuma tulikuwa na wanachama 76. Kwa hiyo hao wameongezeka kwa sasa hivi tuna wanachama 111 hadi sasa hivi. Tunamshukuru Mungu kwa mkutano huu na imetusaidia sana kwa kupata wanachama wapya ambao wameongezeka katika wanachama wa ATAPE Salasala.
Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tunaelekea JImbo la Nyanda za Juu Kusini ambako ofisi za jimbo hilo limetembelea magereza ya Ruanda jijini Mbeya kwa lengo la kuifikia jamii na kutoa msaada wa vifaa mbalimbali kwa wafungwa waliofungwa gerezani hapo. Tunaungana na George Mutarogwa aliye na taarifa zaidi.
Akikabidhi msaada huo kwa niaba ya askofu wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mkurugenzi wa idara ya vijana Chaplainsia na muziki Mchungaji Meshack Jackson Zilakwega amesema kanisa limeona haja ya kutoa msaada huo ili kuwahudumia wafungwa katika mahitaji yao na kutoa rai kwa uongozi wa gereza kuvitunza vifaa hivyo ili viwanufaishe walengwa wote.
Niaba ya mwenyekiti au askofu wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini, kanisa la Waadventista wa Sabato, Mchungaji Toto Ndege Bwire Kusaga, tumekuja kama kanisa kuweza kutoa vifaa ambavyo tulipokea barua inayohitaji vifaa hivi kwa ajili ya huduma ya kuwahudumia watu wanaohudumiwa katika eneo hili. Miongoni mwa vitu hivi nafikiri tunaviona hapa, tuna jora 6 za vitambaa ambavyo vitatumika kwa ajili ya kushona sare, na pia tuna skrini 3, tuna speaker radio ziko 2, tuna vingamuzi viwili, tuna madishi mawili, lakini tumeona kwamba tuvifikishe hapa baada ya kuwa washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato wametoa michango hiyo au sadaka zao ili tuweze kuwahudumia wenzetu ambao wako hapa. Na hitaji letu au jambo moja ambalo tungelitamani kutoka kwa uongozi wa gereza, tungeomba kwamba hivi vitu vitunzwe vizuri. Hata hivyo tunawashukuru wale waumini wa kanisa letu ambao wameona kwamba ni vizuri wafanye hivi. Lakini pamoja na hayo tunawaombea kwa kazi kubwa mnayoifanya, tunashirikiana, tunaamini kwamba hivi vitu vitakuwa ni baraka kwa kila mtu ambaye vitamhudumia hapa gerezani. Kwa kusema hivyo niseme jamani, Mungu awabariki sana, na tunawashukuru washiriki wa kanisa hili ambao pia wametoa sadaka zao hizi. Naamini kwamba Mungu ataendelea kuwabariki.
Uongozi wa gereza la Ruanda kupitia mwakilishi wake Afande Mawazo wamesema wamefurahishwa sana na misaada iliyotolewa na kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la Nyanda za Juu Kusini na kutoa wito kwa jamii na taasisi mbalimbali kuifikia jamii ya waliofungwa kwa kuwapatia mahitaji mbalimbali.
Kwa niaba ya mkuu wa gereza na kwa niaba ya RPO, ni sina budi kuwapongeza waliotuletea misaada. Tunawashukuru sana na Mungu awarudishie pale mlipotoa. Tunafurahi sana kupata misaada hii. Naona imekuja kwa kipindi mwafaka kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu walioko humu ndani. Tunashukuru sana.
Aidha, mmoja wa washiriki kutoka kanisa la Kalobe, Mama Sara Jonathan, akizungumza kwa niaba ya washiriki, amesema ameguswa sana na huduma iliyofanyika ya kuifikia jamii ya waishio gerezani kwa kuwapatia mahitaji.
Mimi jina langu ni Sara Jonathan Ombok, natoka kanisa la SDA Kalobe. Nimefurahi kutoa huduma kama hii na ninawashauri washiriki wenzetu kwamba tuone kwamba tunaweza tukafanya huduma kama hii ya magereza. Kuna sehemu nyingi ambazo tunahitajika kwenda na tunatakiwa tutoe pesa tulizo nazo na nguvu zetu kufanya kazi ya Mungu.
Msaada huo uliotolewa umelenga kuwapatia mahitaji ya msingi ikiwa ni pamoja na kuwapa fursa ya kufuatilia mafundisho ya Injili kupitia vifaa vya kupokelea matangazo vilivyotolewa, vitabu vya neno la Mungu pamoja na mahitaji binafsi. Nikiripoti kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Mutarogwa, Hope Channel.
Asante sana George Mutarogwa kwa taarifa hiyo.
Na hivi sasa tunaelekea jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania ambapo kanisa la Adventista wa Sabato Dumila Juu limeanzisha shule ya awali ambayo imewekwa jiwe la msingi na mwenyekiti wa Conference ya Mashariki Kati mwa Tanzania Mchungaji Deogratias Bambaganya. Tunaungana na Benedicto Ntinda aliyetuandalia taarifa zaidi.
Jiwe hili la msingi la Betheli Nursery School limewekwa na Mchungaji Deogratias Bambaganya, mwenyekiti wa Conference ya Mashariki Kati mwa Tanzania ECT, tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2024. Haleluya!
Siku ya leo imekuwa ni siku nzuri ambayo tumeweka jiwe la msingi la Bethel Adventist Nursery School ambayo itakuwa ni shule ya awali ya kanisa la Waadventista wa Sabato Dumila Juu.
Katika ujenzi wa shule yetu ya nursery tulitumia mbinu mbalimbali kupata pesa, ikiwepo ni kwa kujitolea waumini mmoja mmoja kutoa kile alicho nacho pasipo kulazimishwa, lakini pia tumetumia wadau mbalimbali wanaopenda elimu kutusaidia kufikisha jengo letu mpaka lilipofikia, na mpaka sasa hivi tumefikia kiwango cha kufunga lenta na tunategemea kupaua na kuweka bati na kuweka madirisha pamoja na finishing kwa ujumla ili tuweze kumaliza jengo letu na shule yetu ipate kuanza. Wito wangu kwa wale wote wanaotusikiliza ni kwamba tuendeleze elimu katika makanisa yetu, tukianza hata na hizo nasari, ikiwezekana hata tufikie katika viwango vya shule ya msingi na sekondari.
Tunamshukuru mkurugenzi wa elimu ndugu Pastor Izungo kwa kututia moyo katika ujenzi wa shule hii. Nakumbuka mwaka 2023 walifanya semina na dada Devota ambaye ni mkurugenzi wa Union pale kanisa la kule Dumila chini. Miongoni mwa mambo ambayo waliongelea katika semina hiyo, walisisitiza zaidi uanzishwaji wa shule katika makanisa yetu. Na sisi mpango wetu tayari tulikuwa tumeuasisi kwenye baraza la kanisa la mwaka 2023 kwamba tujenge shule ya awali. Kupitia uhamasisho huo kutoka kwa Pastor Izungo pamoja na dada Devota Shimbe, kwa kweli tulihamasisha washiriki kwa kujitolea, kwa kufyatua tofali, kwa michango mbalimbali hadi tukafanikiwa kufikia katika level hii ambayo jengo tunaliona ambalo leo limewekwa jiwe la msingi.
Asante sana Benedicto Ntinda kwa taarifa hiyo, na hongereni sana kanisa la Dumila Juu kwa mradi huo wa kiuinjilisti. Na tunaelekea sasa jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania ambapo wito umetolewa kwa vijana kuwa na moyo wa kujitolea katika kazi ya Mungu. Mwandishi wetu Mwingereza Mtambo ana taarifa zaidi.
Tumekuwa na mkutano wa Injili kwenye mkutano unaoenda kwa jina la Matumaini kwa Umilele. Tumeendelea na mada mbalimbali tukiwatia watu moyo kumwamini Yesu Kristo pamoja na changamoto nyingi ambazo ziko duniani, lakini bado Mungu ameweka ukweli wake wazi. Tumekuwa na mradi mkubwa sana kwa ajili ya kuchimba kisima kwa ajili ya ubatizo. Kanisa la Viwege halijawahi kuwa na kisima cha ubatizo. Kwa hiyo wamekuwa wakienda kuomba visima katika makanisa jirani, kanisa la Chanika, kanisa la Pugu na kanisa la Majoe. Tukapata njozi kwamba bado kanisa hili tunaweza tukawa na kisima chetu kwa ajili ya kubatiza washiriki wanao ongolewa wabatizwa hapa hapa, kwa sababu wanapenda kubatiza maeneo ya mbali, unakuta wanaenda tu wakilishi wachache na hata watoto wetu hawashuhudii ubatizo halisi. Kwa hiyo kwa kuwa na kisima hapa hapa eneo la kanisa itaweza kusaidia washiriki wengi kuhudhuria sherehe hizi za ubatizo na hata watoto wetu kuendelea kujifunza. Nilipotoa wito kwa ajili ya watu kujitolea, vijana wamekuja kuanzia saa 12 wako hapa.
Ni udongo wa kichanga unachimba inamaguka, lakini bado wanaendelea kuchimba na wamedhamiria hawatatoka hapa mpaka kisima hiki kimefikia kiwango kinachotakiwa. Tutoe wito kwa wale makanisa ambao bado hawana visima kwa ajili ya ubatizo. Ubatizo unapoenda mbali, tunawanyima washiriki fursa ya kuweza kushuhudia tukio hili muhimu. Na haya mambo haya yanawezekana, unaweza kutumia rasilimali watu, nguvu kazi, na kuna watu tu wakajitolea wakajenga visima vya ubatizo ili kila kanisa liwe na kisima cha ubatizo.
Nao washiriki na viongozi wa kanisa hilo wanamtukuza Mungu kwa kuendelea kufanikisha mkutano huo.
Kwa jina naitwa Mabula Shema, ni mzee wa kanisa la Viwege. Majuma haya mawili tumefanikiwa kwa namna ya pekee sana, na tulikuwa na njia mbalimbali ambazo tumezitumia katika kufanya hii effort. Mojawapo ya njia ni kwamba tulikuwa na wainjilisti ambao walienda nyumba kwa nyumba, na pili tulikuwa na timu ya wazee wa kanisa ambao walitembelea nyumba kwa nyumba, na kwa namna hiyo tuligawa vijizuu pamoja na vitabu mbalimbali katika maeneo yetu. Tumehitimisha kwa ushindi mkubwa tukimshukuru Mungu, maana roho zipatazo 23 zimemwamini Yesu.
Kwa majina naitwa Paulo Mwiruzamu. Nashukuru kwa kuwa nimekuwa hapa kwenye hii shughuli na wahamasisha vijana wenzangu kwa pale popote ambapo tutakuwa tumepewa maagizo na viongozi wetu katika kuja kujumuika kwenye hizi shughuli za kanisani. Naomba sana tuweze kujitokeza, kwa sababu unapojitoa kwa moyo na Mungu anakubariki pale ambapo utakuwa umejitoa.
Nikiripoti kutoka kanisa la Adventista Sabato Viwege jijini Dar es Salaam, mimi ni Mngereza Mtambo, Hope Channel Tanzania.
Naam, taarifa yake Mngereza Mtambo inatupeleka kwa mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za kimataifa pamoja na habari za muziki na maburudisho. Mimi ni Spora Mseli Molontalima, tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Kama ambavyo wengi mmekuwa mkifahamu ama mmesikia, mwaka huu umekuwa ni mwaka wa uinjilisti. Na kwa kweli tulianza moto huu tangu mwaka 2022, na vimekuwa vikundi mbalimbali, rika mbalimbali wakihubiri. Na basi kuanzia tarehe 30 mwezi wa 11 hadi tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka huu, mwaka 2024, kutakuwa na mahubiri makubwa ambayo yataendeshwa na watoto na hasa wakiongozwa na mkurugenzi mwenza wa idara ya watoto ulimwenguni, dada yetu Nilde Beatrice Itin, yatakayofanyikia pale katika eneo la kanisa la Ukonga. Na hivyo tunawasihi walimu, wazazi na watu wengine wote tujitahidi kuwahamasisha watoto wahudhurie kwa wingi, wajue ni mikutano yao, waalike na watoto wengine, hasa wale ambao wanatokea katika familia ambazo sio za Kisabato, ili waje wabarikiwe na hatimaye watayarishwe kubatizwa, ikiwa sio sasa kulingana na umri watakaoonekana nao, lakini baadaye na watayarishwe kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mungu akubariki unapojishirikisha katika mpango huu, na Mungu akubariki unapouombea mpango huu.
Tumerejea mpenzi mtazamaji, na kabla ya kusonga zaidi, tafadhali hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Vikao vya mwisho wa mwaka STUM vyakamilika. ATAPE yaongeza wigo makanisani. Katika habari za kimataifa, kundi la wajumbe division ya Asia Pasifiki la muenzi Ellen White. Na katika habari za muziki na maburudisho, Walawi Gospel waja na wimbo mpya. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na asante sana kwa kusafiri nasi katika wasaa huu wa Mbiu ya Kusini. Na hivi sasa tunaangazia habari za kimataifa. Kundi la wajumbe kutoka division ya Kusini mwa Asia Pacific ya kanisa la Adventista wa Sabato limefanya matembezi yenye mguso nchini Australia, wakifuatilia nyayo za mishonari mwanzilishi wa kanisa hilo Mama Ellen G. White, ambapo safari hii ilijenga kuheshimu urithi wa kazi yake ya umishonari na kufufua tena dhamira yao ya kuendeleza kazi ya utume. Tunaungana na Dr. Robin aliyetuandalia taarifa zaidi.
The delegation, consisting of 47 members, embarked on a study tour designed to highlight the key contributions of Ellen White during her time in Australia.
Kikosi cha watu 47 hivi karibuni kilianza ziara ya mafunzo inayolenga kuridhia michango ya kudumu ya Ellen G. White na kazi zake muhimu alizozifanya wakati wa kipindi chake nchini Australia.
The tour included visits to significant locations tied to her missionary work, such as the Sydney Adventist Hospital and her former home, Sunnyside.
Ziara hiyo iliyolenga kuangazia juhudi zake za kimishonari ilijumuisha ziara katika maeneo muhimu yanayohusiana na kazi yake kama vile hospitali ya Kiadventista ya Sundown na nyumba yake ya zamani iliyoko kule Sunnyside.
Through these visits, participants reflected on how Ellen White's vision and commitment laid the foundation for institutions that continue to serve communities today.
Katika ziara hii, washiriki walipata fursa ya kutafakari jinsi maono ya kujitolea kwa Ellen G.
They also learned about her work, which often contributions of Ellen White during her time in Australia.
White yalivyoanzisha taasisi zinazohudumia jamii hadi hii leo.
The tour included visits to significant locations tied to her missionary work, such as the Sydney Adventist Hospital and her former home, Sunnyside.
Vilevile, walijifunza kuhusu kazi yake ambayo ilifanya licha ya changamoto binafsi kama vile magonjwa na shida za kifedha.
Through these visits, participants reflected on how Ellen White's vision and commitment laid the foundation for institutions that continue to serve communities today.
Uongozi na ustahimilivu wa Ellen G. White ulionekana wazi wakati alipoendelea kuandika maandiko yenye ushawishi mkubwa ambayo yalichora mwelekeo wa taasisi mbalimbali.
They also learned about her work, which often took place despite personal challenges, including illness and financial hardship.
Ziara hii ilihudumu kama kumbukumbu ya kihistoria, lakini pia ukumbusho mzito kwamba kazi iliyoianza Ellen G.
Ellen White's leadership and resilience were evident as she continued to write influential works.
White bado inaendelea na inahamasisha viongozi wapya na kizazi kijacho.
Naam, asante sana Dr. Robin kwa habari hiyo. Na juma hili katika habari za muziki na maburudisho tunaangazia kundi la waimbaji la Walawi Gospel ambao wametoa wimbo wao mpya. Na hivyo basi nikualike ungane nami katika kutazama na kubarikiwa na wimbo huu wenye ujumbe unaosema vita si vyetu bali ni vya Mwenyezi Mungu.
Yapo mapambano mengi yanakukatisha tamaa, vita vimepamba moto, hasira zimekuzidi, au usipigane, mwachie Mungu, yatakwisha. Aha, jipe moyo. Yapo mapambano mengi yanakukatisha tamaa, vita vimepamba moto, hasira zimekuzidi, au usipigane, mwachie Mungu, yatakwisha. Aha, jipe moyo. Usipigane ndugu, hii vita si ya kwako, jifunze kuzuia hasira zako, maana yupo mtetezi, jemedari ndiye Bwana, atakupigania na utashinda. Patana nao maadui zako, ndugu, fanya masuluhisho, muda ni sasa, kwa maana amani ni bora kuliko ushindi. Usipigane, usipigane ndugu, hii vita si ya kwako, jifunze kuzuia hasira zako, maana yupo mtetezi, jemedari ndiye Bwana, atakupigania na utashinda.
Na asante sana Dr. Robin kwa habari hiyo, na hongereni sana waimbaji wa Walawi kwa wimbo huo mzuri.
Patana nao maadui zako,
Na mpenzi mtazamaji, waweza kutembelea katika ukurasa wao wa mitandao ya kijamii kupata wimbo huo kwa urefu zaidi, lakini pia kupata nyimbo nyingine zenye kukubariki. Na mpaka hapa mimi sina la ziada, nikushukuru kwa kusafiri pamoja nami, na kwa niaba ya timu nzima iliyoshirikiana nami katika maandalizi ya taarifa hizi, ninaitwa Spora Mseli Molontalima. Ninakutakia amani ya Bwana unapoendelea kutazama vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Kwa heri na usiku mwema.